Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya 4 ya mwaka wa 2024. Mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na hili ni somo la saba la robo hii, somo la Novemba 9 hadi 15 ya mwaka wa 2024. Somo la saba linasema heri wenye kusadiki. Hii ni Sabato mchana. Somo la juma hili Yohana sura ya 8 aya 54 hadi 58, Mwanzo 12 aya 3, Warumi sura ya 4 aya kwanza hadi ya 5, Yohana sura ya 12 aya kwanza hadi ya 8, Yohana sura ya 19 aya 4 hadi 22, Yohana 20 aya 19 hadi 31, Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 20 aya 29. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Kwenye kitabu hiki chote cha Injili, Yohana anao watu katika namna zao anuwai, watu wenye mazingira, usuli mbalimbali, imani na uzoefu, wote wakishuhudia Yesu alikuwa ni nani. Tazama mwanakondoo wa Mungu, Yohana sura ya kwanza ya 36. Tumemwona Masihi, Yohana sura ya kwanza ya 41. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa, Yohana sura ya kwanza aya ya 45. Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli, Yohana sura ya kwanza aya 49. Je, haimkini kuwa huyu ndiye Kristo? Yohana sura ya 4 aya 29. Sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yohana sura ya 4 aya 42. Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Yohana sura ya 6 aya 68. Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Yohana 11:27. Nalikuwa kipofu na sasa naona. Yohana 9:25. Tazama mfalme wenu. Yohana 19 aya ya 14. Mimi sioni hatia kwake. Yohana 19 aya 6. Bwana wangu na Mungu wangu. Yohana 20 aya 28. Baadhi ya watu hawa walikuwa ni nani na ni kwa nini walishuhudia hivyo kuhusu utambulisho wa Bwana Yesu? Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ya Novemba 16. Jumapili, kumrejelea Ibrahimu. Jumatatu, ushuhuda wa Mariamu. Jumanne, ushuhuda wa Pilato ambao haukukusudiwa. Jumatano, ushuhuda wa Tomaso. Alhamisi, ushuhuda wetu juu ya Yesu. Na katika siku ya Ijumaa, jifunze zaidi. Hili ni somo la saba, somo linalosema heri wenye kusadiki. Kumbuka ni katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia robo ya 4, mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Niendelee kukualika kufuatilia masomo haya kila siku. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.